Hiyo kuna baraka tayari za rohoni, lakini bado hajadhihirika wapi? Mwilini. Maanake kuna kizuizi. Sasa nitakushirikisha mambo matatu, vizuizi vitatu ambavyo ninapenda leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu tuvishughulikie. Sema amina. Kizuizi cha kwanza, kutokuwa na Yesu. Kama huna Yesu ndani, haujaokoka, haujazaliwa mara ya pili, haujapata badiliko la ndani au kuzipata ama kuziona baraka ambazo Mungu ameziachilia katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wako makanisani lakini bado hawajaokoka. Wanataka wazipate baraka zile ambazo Mungu ameziachilia, lakini hawamtaki. Wanamtaka baniani, viatu vyake dawa, lakini hawamtaki baniani. Ukipenda ua wanasema penda na nini? Ukipenda boga penda na, unataka boga lakini ua ulitaka. Unataka miujiza, unataka uponyaji, unataka baraka za afya, baraka za watoto, lakini anayetoa hizo baraka humtaki. Kupata kutoka kwa Mungu ni process. Kupata kutoka kwa Mungu hakuna shortcut. Muujiza wowote unaokuja kwako pasipo msingi wa neno, pasipo msingi wa Mungu, kwa sababu neno ndio Mungu mwenyewe, huo ni batili. Ni lazima neno lije libadilishe maisha yako, neno ligeuze maisha yako, alafu muujiza unapokuja unajengwa juu ya neno. Kama unataka baraka ambazo zimetajwa kwenye kitabu cha Efeso, zikatajwa abarikiwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kama unataka baraka za Mungu Yehova, cha kwanza cha kufanya ni lazima umpe Yesu maisha, kwa sababu yeye ndiyo chemichemi ya baraka, yeye ndiyo lango la baraka. Kama ukimpata yeye aliye chemichemi za baraka, baraka kwako hazitakoma, zitakuwa zinamiminika kama maji yanavyomiminika kwenye chemichemi. Lakini yeye Yesu Kristo ni lango la baraka. Ukimpata yeye, lango la baraka likifunguka, hakuna anayezuia, hakuna awezaye kulifunga. Mungu anapoachilia utajiri juu ya maisha yako na ukiwa umemshikilia, hakuna awezaye kukushusha, hayupo. Namba moja, ni lazima umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu unapompokea Yesu unafanyika kuwa mwana. Sio sisi tuliojibadilisha, bali yeye alitugeuza kuwa wana. Unapomkiri Yesu kwa kinywa chako na kwa moyo unapomwamini, kuna nguvu na uwezo na kugeuza kwa jinsi ya rohoni, unakuwa mwana. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Mungu kwa jinsi ya rohoni. Kwa jinsi ya mwilini ni mwana wa Ilunda, ni mwana wa Josefu, ni mwana wa Fransisi, ni mwana wa Emanueli, ni mwana wa Shadraka, ni mwana si wa nani. Lakini kwa jinsi ya rohoni wewe ni mwana wa Mungu. Ina maana ni rahisi sasa kuvimiliki vyote vya rohoni na kuviamuru vidhihirike mwilini. Rohoni ukiwa na nguvu ni rahisi kumiliki mwilini. Yoyote anayemiliki mwilini, nguvu za kumiliki ni lazima uwe nazo rohoni ili uweze kumiliki mwilini. Kama rohoni una nguvu, huwezi kumiliki mwilini. Sasa chemichemi za nguvu ni nani? Chemichemi za nguvu ni Yesu Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anakaa ndani yako, anakaa ndani yako, ndani yako kunakuwa na chemichemi za baraka. Yeye ndiye atakusaidia kuvitoa rohoni na kuvileta mwilini vikadhihirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, unaona hapo mwanzo palikuwepo giza, tena nchi ilikuwa ukiwa, hapakuwa na kitu, palikuwa utupu. Roho wa Mungu akatulia juu ya vilindi vya maji. Ndipo Mungu akasema, ikaanza kutokea. Aliyekuwa na create ama anavileta mwilini ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni creator. Roho wa Mungu ni muumbaji. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Anapokaa ndani yako, Roho wa Mungu anasababisha baraka za rohoni ambazo Mungu ameshaziachilia zianze kudhihirika mwilini. Kwa hiyo kuna faida ya kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna faida ya kupata badiliko la ndani. Kuna faida ya kuzaliwa mara ya pili. Sikiliza, unaweza kusema mbona nyinyi mmezaliwa mara ya pili lakini hamna hela? Ni sawa, hatuna hela lakini tuna afya. Ukiwa na afya hela zitakuja tu. Mungu anachokipambania kwenye maisha yako wewe sio hela. Mungu anachokipambania kwenye maisha yako wewe uwe na afya, uwe na uzima. Hili lazima likukae kichwani. Yaani fedha, sijui watoto, sijui nini, hizo hivyo ndivyo ni nyongeza. Mungu anachokipambania kwako wewe uwe na afya. Ukiwa na afya, ukiwa mzima, fedha zitakuja. Utapambana, utatoboa, utapambana, utapiga hatua, utapambana, utasonga mbele. Kwa hiyo ukiwa huna fedha usijue kwamba Mungu amekuacha. Mimi sina hela, inawezekana Mungu hapana, yuko na wewe. Lakini mbona una uzima?
Mshukuru Mungu kwa uzima ulionao. Mwambie Mungu, kupitia uzima huu ninapambana, nipe kupambana nifanikiwe, nipe kupambana nimiliki pesa, nipe kupambana nimiliki vitu vya dunia, nipe kupambana. Na yeye ndiye atakushika mkono na kukuongoza. Mwanangu, pambana pale, pambana pale, pambana pale, utatoboa kwenye maisha. Sema amina.